Naam, kama ambavyo tumekuahidi kwamba tunapiga stori na wadau kadha wa kadha katika maeneo haya ya Lushoto, tupo sokoni mahali ambapo burudani inaanza moja kwa moja. Sasa wapo wadau ambao wanafuatilia soka, lakini pia ni wachambuzi wa soka, na hapa tunakutana na mdau ambaye kwa namna moja ama nyingine anataka kuzungumzia game ya leo ambapo Yanga anakwenda kucheza dhidi ya Real Bamako pale nchini Mali. Lakini mbali na hivyo, lazima tumgusie kwanza mtanange wa jana ambapo Simba aliweza kupiga dhidi ya Vipers. Bwana, inakuwaje?
Shwari, asaniambie.
Kama kawa.
Mambo yanakwendaje?
Unyama.
Fresh kabisa.
Bwana, jina nani?
Mi Amiri.
Amiri.
Eh, Amiri.
Mimi nakupa gozi mwanangu.
Nanipa gozi.
Unyama.
Sawa.
Bwana, wewe Simba Yanga?
Mi Simba lakini mi mzalendo.
Mzalendo.
Eh, mwanangu.
Kwa unapokuwa Simba afu mzalendo anakuwaje hiyo?
Inapokuwepo yani timu wangu kama timu wangu imetoka nje naiombea kila laheri, afu isitoshe vile vile nao watani wangu wa jadi vile vile wakitoka nje nafurahi sana, ili kusudi wakafanyaje wakalijenga taifa letu, sio taifa la nje.
Sawa, jana umekipiga dhidi ya Vipers na kuweza kuibuka mshindi kwa ushindi wa bao 1-0, bao lilotundikwa nyavuni na Enoch Inonga ambaye ni beki. Nini ambacho kimefanya Inonga aweze kutundika bao badala ya bao ile kufungwa na mtu kama Chama, kama Fili ambao ndio watakiwa watumie nafasi hizo?
Mi na imani ya kwamba mpira dakika 90 la kwanza hilo, afu isitoshe katika uchezaji wa wachezaji jinsi wanavyocheza, kila mmoja anamsoma mwenzie nani atisheni ya kumpiga nani pasi, au si ndio bwana? Anavyopiga pasi ni kwamba ina maana haiwezekani kwamba ina maana yule aliyepasiwa anawezekana asiwahi kawahi mwingine. Kwa hiyo ina maana mimi na imani ya kwamba katika ushindi wa kuhusu yani swala la ushindi katika timu ni kujituma kwa wachezaji.
Sawa, unahisi Vipers alikuwa mnyonge wapi ama alikosea wapi mpaka ukafanikiwa kuweza kumpiga?
Vipers si mnyonge sana kivile, au si ndio bwana? Katika timu na yeye yuko miongoni mwa timu. Sawa sawa. Kwa hiyo ina maana mimi nilichoona pale ina maana ni kushindwa tu kuelewa kwa watu wengine kama sisi aiza kama wengine tofauti na mimi, au si ndio bwana? Naelewa ya kwamba mpira ni dakika 90, kwamba ina maana kuchukua ushindi kwa Simba sio kwamba ni ubovu wa Vipers kuwa mbovu aiza Simba kuwa imara. Hapana.
Sawa. Tayari Simba ana alama 3 kwenye kundi lake, Yanga ana alama 3 kwenye kundi lake. Lakini mbali na hivyo ni kwamba Simba ameshacheza michezo mitatu na kuweza kupata alama 3 kwenye mchezo mmoja. Yanga amecheza michezo miwili na kuweza kupata alama 3 kwenye mchezo mmoja. Sasa leo Yanga anakwenda kucheza dhidi ya Real Bamako pale nchini Mali.
Ni kweli.
Je, nini ambacho unakiona kwenye mchezo ambao kucheza leo?
Katika mchezo unaochezwa leo hapo jijini Mali au nani?
Nchini Mali.
Mali. Sio. Mimi nina imani ya kwamba mpira dakika 90, siwezi kuchukulia manyanani kwamba ina maana Bamako watafungwa aiza Yanga watafungwa kwa sababu wote wako kwenye ubora. Bwana.
Sawa, ni timu ambayo timu ya Real Bamako ipo katika nchi ambayo Djigui Diarra anatokea, lakini pia ni moja ya fununu ambazo zinazungumza kwamba timu aliyotokea Djigui Diarra imeweza kumsupport Yanga kwenye habari nzima ya kiwanja cha mazoezi, vitendea kazi na kila kitu. Je, inaweza kuwa ni chachu ya Yanga kwenda kufanya vyema?
Na imani ya kwamba vile vile ninavyokimbilia kwamba mpira ni dakika 90, sina imani ya kwamba ina maana Simba anaweza nani Yanga anaweza kuchukua ushindi kule Mali, sio? Aiza sina uhakika ya kwamba Bamako anaweza kufanyaje kuchukua ushindi pale nani pale Mali, sio? Ukweli ni kwamba mimi nina imani ya kwamba mpira ni dakika 90.
Sawa, ukipewa nafasi ya kuzungumza na shabiki wa Simba ambaye amekata tamaa juu ya maendeleo ya Simba kwa sasa, akiwa Simba amebakisha michezo mitatu kuweza kuthibitisha kwamba anaweza akaenda hatua inayofuata, utamwambia nini?
Namwambia hivi, la kwanza mimi ninachoamini ya kwamba timu kama timu, sawa, huwezi kumchukulia mwenzio poa kwa sababu uwanjani pale mnacheza pamoja, sio kwamba ina maana inaocheza ni timu moja, hapana, timu zinacheza mbili. Ni kwamba ina maana kuiheshimu timu, sawa, kuna kuiheshimu timu katika upigaji wa mpira, sawa. Kimfano mimi naweza kusema ya kwamba huyu nani Simba, sio?
Ndio.
Simba. Simba kama Simba, sawa. Najua pale mbele bado kuna mapungufu, sawa. Lakini pamoja kutokana na mapungufu yake bwana, timu ina maana matokeo yanaweza kutokea tu kwa sababu ina maana naamini mpira dakika 90.
Kwa Simba anaweza kusonga mbele.
Simba anaweza kusonga mbele.
Bwana, asante sana.
Haina noma.
Mimi nakushukuru sana kwa uchambuzi mzuri, lakini pia umesema wewe ni mzalendo na mbali ya kuwa mzalendo umezungumzia mpira kwa weledi mkubwa sana. Hiyo ndio kitu ambayo inakuweka kwa tofauti na wengine. Bwana, huyu ni Mwamba kutoka hapa town, ni sokoni hapa Lushoto ambapo amesema kwamba yeye licha ya kuwa Simba lakini anaitakia mema klabu ya soka Yanga ambayo inapeperusha vyema bendera ya taifa la Tanzania. Basi nikwambie tu kwamba watoto wa Mama Samia siku zote waga wanapendana na ndicho ambacho amekizungumza mdau hapa. Bwana, naomba mpira wangu niondoke nao au nikuachie mzee?
Au usiniachie. Kila la heri kwa sababu.
Hamna picha hapa. Hapo Kwenye biashara. Basi shukrani sana.
Ingepelekea watoto lakini
Watoto waache wasome watoto, si ndio?
Wasome ndio, lakini mchezo mbele Eh bwana.
Na mali. Sawa bwana, uendelea kubaki hapo kwa ajili ya kuweza kufuatilia kile ambacho kinakuja baada ya hapa tunaenda sehemu nyingine, lakini baada ya sehemu nyingine pia mpaka mtanange utakapoanza, utakapoisha, na baada ya hapo kila kitu kitakuja kupitia channel yako hii pendwa. Endelea kubaki hapa, kila la heri.